Kando na taarifa hiyo, kwingineko ni kuwa familia moja katika kaunti ya Nairobi imetoa wito kwa serikali kuisaidia kumrejesha binti yao humo nchini kutoka Saudi Arabia. Sharon Masitsa wa umri wa miaka 25 anadai kwamba anateseka na anataka usaidizi kurejea nyumbani.
Violet Kangu ni mama mwenye huzuni. Binti ya umri miaka 25 Sharon Masitsa alienda nchini Saudi Arabia mwezi Novemba mwaka uliopita.
Wewe dadi akusaidii, na mimi pia tena ni kama mahali nimeenda sijafaulu. Sasa mami, wacha niende niangalie jinsi vile watoto watasurvive, watoto wake wawili na mandugu zake.
Katika muda wa miezi mitatu iliyopita, mama huyo wa watoto wawili amekuwa akituma nyumbani jumbe za kuelezea masaibu yanayomkumba.
Sharon hawaongei vizuri, hata wakiongea anaongea ni kama analia, amekonda, ile mwili yenye alikuwa nayo hata sio hiyo. Maisha yenye yuko huko ni impeleki vizuri.
Akafungiwa ndani ya room. Alifungiwa ndani ya room mpaka masaa ile haelewi ni saa ngapi. Alifungiwa hapo bila chakula na alikuwa ameshindishwa njaa, nashindwa hao watu wamenyamaza tu. Hata wamuongeleshi, hata akiuliza msichana wa hiyo nyumba, kwa nini mama amenyamaza, wanamwambia Yesu ajui.
Katika arafa ya hivi punde aliyotumia kwa familia yake, Sharon ameomba asaidiwe kurejea nyumbani. Na
Nimeambia nipelekwe, napelekwa kwa ofisi without reason. Sasa mi hata nimechoka, mi hata sijui nini happen. Mimi hebu nisaidie tu nirudi home, sina option. Mimi sitaki kwenda kwa ofisi zingine tofauti, mi nimechoka.
simu zinazopigiwa maajenti waliofanikisha usafiri wake kwenda Saudi Arabia hazijibiwi. Familia hiyo sasa inaomba usaidizi kuwasaidia kumrejesha binti yao nyumbani.
Kia waongei sasa. Sasa mimi naomba tu kama mnaweza nisaidia atoke tu kwa arudi, heri wanirudishie tu kama angali mzima.
Tulikuwa tunaomba tu saidizi kama Ministry of Labor inaweza ingilia ndani huyo msichana, kwa vile hatuna namna, vile atapata hizo vitu zake ndiye arudishwe hapa Kenya. So unaona ni ngumu, na sasa saa hii hana vile unaweza communicate na yeye.
Yusuf Far, Darubini.